Ni feshani gari.
Pesa nkaanza sigaye sangwe. Urumva bro rero kinakuwa. Sasa tukija alafu kuna karatasi kwa nabandika pembeni kwenye gari. Hapa kule agapanga
Eh, nanaki.
nilula mshaka tuigia kuri senge tuarinde ari abantu.
Mm. Eh, ndoto za kugenda munuze
Shatwira no shatwira kuri real.
Mwe gari kwa mnaenda wapi?
Barabara ya tano wanapiga simu sana, naona gari bora lingeenda kwa barabara ya tano.
Ah, gari zinatoka sasa, zote zinatoka, sio zote zinatoka. Zinatoka kwa wakawiza.
ule jamaa hii gari imenitinga hii gari.
Jamani.
Ingia mwe.
Wanawake wanaume
Ile pale chini ya. Naam. Wafungulie mlango kule waingie wana kina mama. Wafungulie kule wakaya kina mama.
Gari zitapita tu wenyewe, sio kile moja. Ndio mtaalamu.
Tayari? Saidia kule
Ona hii programu sijui gari ya wanawake anita itavurugana.
Wewe wacha kwanza waende.
Ungevuka wewe. Tuvuke. Mpaka pende tunabebana tu kidogo tunabebana. Ona kule mbele.
Mkali bana. Ajabu ajabu mnaleta. Mnapita nje tu gari mzee. Nani kwa gari mzee?
Ona Wili. Ile mstari katikati wangekuja vile vija kwa mnakasimama.
Ah.
Pandeni mwa hiyo gari, pandeni mwa hiyo.
Hadi zaki.
Pandeni mwa hiyo.
Haya sasa.
Ingia sio mwanangu, simame hapo sasa hapo
Turabiye tuduga tudushike kare hari.
Eh. Chila karanyisha.
Haya waya.
Iyi ntibayishizeko baja aronga.
Kosa kubandika pale. Kolo ile kubandika mara moja. Gari imesimama hapa kakali. Kwa vijana wabandike sipakati. Kwa vijana wabandike.
Wanawake
Acha ameambia kituo hapa mbele.
Hapa upepo uingia hatari za shoferi.
Gari na
Wanaendaka tu ngoja mbele kiongozi kama huyo hapo ungekuwa.
Ona wewe.
Hauna 3,000.
Hapo itoe. Ngoja mkamate hizi banderoli. Ah, mzee Ali kama hutaki toka.
Ni mkaidi.
Mtoke, mtoke.
Mwai sasa hapo.
Muwahi, muwahi, muwahi.
Wengi magari bado yanakuja, tunasubiri. Hatuna haraka sana. Hatuna haraka sana. Tunasubiri leo, hatutaki mtu hata mmoja kuchelewa. Hatutaki hata mtu mmoja kuchelewa leo. Nataka watu wote wawahi, watu wote wawahi leo. Alafu msiwe na wasiwasi. Wale walikuwa wanasusia kurudi, magari yatarudisheni kila mtu pale magari yatamrudisha kila mtu. Magari leo yapo, hakuna mtu atakwenda ya mguu leo kutoka hapa mpaka mjini, hakuna hata mmoja. Tutahakikisha mtu wa mwisho gari inakuja kumchukua peke yake, mtu wa mwisho tutahakikisha hivyo leo. Pia wakina mama na wale wako misala, wacha misala mingi, wale wako misala watakuja kwa taratibu nyuma, wasimame simame jamani. Kuna watu wengine misala yao na wengine wamekaa katika misala hii inaleta vitu. Wako watu wenye misala wakati nyuma, wako watu misala jamani.
Mabruka aje misaada, mabruka aje kwa mabruka. Tunaombeni jamani, wale kwa misaada watandike huko nyuma huko na wapanue huko, wapanue kote kwa misaada kote. Wale watu kuna misaada, watu wengine wasio na misaada, ili sote tuwe sote sote.
وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده وصدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر
الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
الله أكبر الله أكبر
الله أكبر الله أكبر الله أكبر
الله أكبر الله أكبر
الله أكبر الله أكبر.
الله.
Ama baad, waheshimiwa watukufu wa Islamu ambao mmejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhudhuria katika sehemu hii, nilipenda kutoa historia kidogo ya jambo ambalo tunataka tulizungumze kwa pamoja na tulichangie kwa pamoja.
Salamu Allah barakat.
Kama sikusahau, inawezekana ilikuwa ni katika tarehe 10 na ngapi za mwezi wa Ramadhani ambayo tumemaliza. Mmoja katika waumini, mheshimiwa ndugu yetu, wengi tunamfahamu, ambaye alitokewa na ajali kubwa sana, Mheshimiwa Bwana Ramadhani Nasoro. Tarehe niliyoitaja alitokewa na ajali akitoka upande wa chini kwa marehemu Makabure kwenda katika masjidi ya Rahma kwenda kuwahi ibada. Alipokuwa amekwisha vuka kidogo tu, pikipiki ilitoka upande ilikotoka upande wa sokoni ikamkuta kule kule alikokuwa mwishoni kabisa kwenye msingi. Mheshimiwa, hamkuwepo. Hali iliyotokea ilikuwa ni hali ngumu. Kwa hiyo ile pikipiki ilivunja miguu yote miwili. Hivi tunavyozungumza yuko hospitalini toka tarehe hiyo mpaka hivi. Kwa hiyo tumeona kwanza tuchukue fursa kuelezeni ndugu zetu Waislamu muelewe hali hii kama mnavyoelewa tunavyoelewa. Uislamu unatufunza nini? Pindi ndugu yako Muislamu anapotokewa na matatizo ufanyeje? Utakuwa labda pengine huna msukumo wowote katika mkono wako, lakini utainua mikono kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Msafiri, dereva Bwana Msafiri, kwa jina lako maarufu naitwa Mamba, unaombwa. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunakiri kidogo maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada billahi minash shaitani rajim, taawanu 'alal birri wattaqwa wala taawanu 'alal ithmi wal 'udwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Mungu anatuhimiza, anasema ninyi Waislamu, uwepo wenu mlivyo ninyi ndani ya dunia hii na akhera yake ni watu wenye kusaidizana kuna mambo mazuri, mambo ya kheri, mambo ya faida. Wala ninyi sio watu wenye kusaidizana kuna mambo mabaya na uadui, na yote hamyafanyi ila mnayafanya kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuishia hapa, na ndugu zanguni waheshimiwa, tulitaka kwanza muelewe habari hiyo. Kwa hiyo tunachangisha kwa ajili ya kumtoa ama kumsaidia matibabu Mheshimiwa Bwana Ramadhani Naso. Kwa hiyo tunawaomba kwa dakika chache tu hizi tuende kusali. Wasimame, wasimame ndugu zanguni.
Hiyo ya kwake ni kwa mahususi kwa hilo jambo. Isichanganyikane na mambo.
Jamani, ni mlima, ni mlima. Mheshimiwa anadaiwa milioni 6 franka za Kirundi, milioni 6 franka za Kirundi. Tujitahidi kwa wingi wetu na umoja wetu tuliopo hapa, tujitahidi angalau kwa uchache, kwa uchache tupate 1 milioni. Nazungumza na mimi Kifaransa kidogo,
Naam. Kinapanda.
tupate 1 milioni. Anasemaje Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Jalla jalalu.
Hakika ya wale ambao wanatoa, hakika ya wale ambao wanatoa nguvu zao, elimu zao, juhudi zao, uwepo wao, mali zao kwa ajili ya kunusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasizani kama wameharibikiwa ama wataharibikiwa.
Jalla jalalu.
Allah amechukua dhamana ya kuwarudishia badala ya hicho, na wala hatakurudishia pesa. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa utulivu, atakupa amani, atakukinga na majanga mengi. Boresheni shughuli zenu kwa sadaka, ndugu zangu. Kwa hiyo tunaomba pia na upande kina mama, watu wawili watatu watufanyie shughuli hiyo ili kuwahi kusali salatu Eid al-Fitr. Haya tunayapitisha kwa sababu ni dharura imekuwa kubwa sana.
Inshallah.
Inshallah Mwenyezi Mungu awe pamoja na sote hapo pamoja.
Barakallah, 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 barakallah.
Waislamu tulio hapa, Waislamu waliopo Rumonge, Waislamu waliopo dunia nzima.
Barakallah fika inshallah. Asante bwana. Allah kulipe inshallah. Inshallah hicho ulichokitoa akuongeze zaidi.
Naam.
Allah.
Kuna mheshimiwa Bwana Abdallah ambaye amepaki Gari barabarani, anaombwa akaliondoe. Muda si mrefu tu hivi tutaendelea na ibada. Jamani, tunawataja sana maswahaba radhiallahu anhu. Maswahaba wasingetajwa wakatolewa kwa mifano, ila ni baada ya kwamba walikuwa ni wacha Mungu. Uwepo wao wacha Mungu, nguvu walizokuwa nazo ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Napenda nikupeni kisa kidogo. Namuomba imamu ajiandae. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, kumetokea ukame mji wa Madina.
Radiyallahu anhu.
Historia inaeleza wakati wa ukame huo walikwenda katika masoko jirani kutafuta chakula, matajiri wakakikosa. Lakini Uthman ibn Affan alikuwa na msafara wake ambao ulipotea, ulikuwa unakwenda upande wa Yemen, haujulikani. Akamkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema: ya Allah, wewe ndio uliniruzuku, wewe ndio uliniruzuku, ulinipa riziki, lakini riziki imenitoka mikononi. Hakuna mwingine anaye riziki hii ila ni wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalaluhu.
Allah, ikiwa riziki hiyo kwangu mimi ni yenye kukuridhisha wewe, Allah nakuomba Subhanahu wa Ta'ala, siku utakayotaka nirudishie riziki hii. Allah anazungumza naye huyu Uthmani, anazungumza na Allah, anajieleza matatizo yake. Mimi na watawala watu, watu wanakufa hawana chakula. Allah ninakuomba tunusuru. Mheshimiwa tukufu Islam, Uthman bin Affan anajinong'ona mwenyewe. Siku zimepita, watu wenye kufa wanakufa, wenye kudhoofika wanadhoofika. Msafara wa Uthman bin Affan unaonekana unakuja kutoka Yemen. Wanasema watafsiri wa kisa takriban kama ngamia 1000 zimeshehena, ngamia 1000. Mimi naye hapa mnavyoniona sijaonaga ngamia ila kwenye picha, lakini wenzangu ambao wameisha kwenda Saudia na sehemu zingine duniani wameiona ngamia, ngamia 1000. Hapana kutaja roli, maana kile roli ndio umetaja kitu kidogo sana. Zote zimeshehena bidhaa mbalimbali. Matajiri wa mji wa Madina waliposikia kwa Uthman ibn Affan kumekuja msafara, msafara ambao ulikuwa umepotea, kila mmoja alikuja amejipangia bei yake. Matajiri wakakusanyika. Hao matajiri wapo katika mji wa Madina, sio Waislamu tunaozungumza hao, sio Waislamu hao, lakini ndio matajiri wanakuja kumwambia Uthman ibn Affan ya kwamba tunaomba utuuzie sisi tuanze kununua kabla ya wengine. Uthman ibn Affan anawauliza, mtanipa ngapi? Mtanipa faida ya ngapi? Matajiri wa Maka wa Madina wanamwambia kila moja tutakupa 2. Uthman akasema hapana, siwezi kutoa, nitakuwa nimepata hasara sana. Yupo mwenyewe amekubali kwamba atalipa 5. Matajiri wa Madina wakatazamana, ni wewe ndio umesema, wewe ndio utalipa, wewe ndio utaongeza. Kila mmoja anakataa. Naona mbona ni mbali sana kule. Wakafikiri namna gani watavyouza, tumekubali. Matajiri wa Madina wakakubali. Uthmani akasema hata yupo mwenyewe ameniambia atanipa 10. Wakasema sasa wewe bwana hutaki kutuuzia mzigo hapa, nani anaweza kutoa 10 hapa? Nani anaweza akatoa faida ya 10? Tutauzaje? Akasema basi yupo Uthman bin Affan radhiallahu anhu akakubali.
kutoa ile shehena yote kuwapa Waislamu, kwa sababu mji ulikuwa umeingia na njaa. Tazameni juhudi gani alizozifanya Uthman ibn Affan. Ndio maana masahaba wanaelezwa na kitabu chetu kitukufu, yani Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiasi ambacho kuna baadhi yao wamebashiriwa pepo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nani asiyotaka kuingia peponi? Hali yetu tulionayo sisi wote tunajuana, lakini alhamdulillah Mungu akituweka katika hali moja, katugawa etape par etape, katugawa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tujitolee, wallahi tena wallahi, itafikia zama hatujui kama tutakuwepo. Utatembea na sadaka yako mashariki na magharibi, hakuna yeyote ataipokea. Mtapeana sadaka, mtazikataana ninyi wenyewe. Unampa mwenzako sadaka, anakuambia nichukulie kwanza ya kwangu. Wewe unakataa ya kwake na yeye anakataa ya kwako. Ee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba wenzi wetu ambao ni wagonjwa hawakufikiwa na magonjwa hayo, ila ni katika mpango wako wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalaluhu.
Wewe ndio unalifanya unalolitaka, wewe ndio kadiri umewakadiria kutokewa na hali hizo. Allah, wewe ndiye kuonyeshaji, wewe ndio Shafii Mushafi, wewe ndiye kuonyeshaji Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kuna muumini. Takbir.
Takbir, takbir!
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Akbar wallahu. Allahu akbar wallahu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar wallahu.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar,
Illa Allah. La ilaha illa Allah.
Allahu akbar, lillahi alhamd.
Allah.
Allahu akbar kabira.
Walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila.
Wa subhanallahi la ilaha illa Allah illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. La ilaha illa Allah wahdahu wa'dahu 'abdahu lahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. La ilaha illa Allah, Allahu akbar walillahi. Waheshimiwa ndugu zangu watukufu wa Islamu, takbira hii mnayoisikia ni ushindi uliopatikana wakati wa Fathu Maka.
Naam. Amin Allah. Naam.
Mtume anafungua mji wa Maka, unarudia mikononi mwa waumini.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ndiye Mwenyezi Mungu anateremsha maneno kupitia Jibril alayhi salatu wasalam kumweleza kiongozi wa umma kwamba wewe na umma wako mnapofikia kwenye ushindi ule kwa mkubwa.
Allahu akbar.
Hayo ndiyo maneno. Tumetoka tena Ramadhani, tumeshinda, tumeshinda ndugu zangu watukufu wa Islamu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa hiyo ndugu zangu, tumetaka kukuelezeni kwa nini tumeleta takbira hii. Yuko mheshimiwa ndugu yetu Muislamu
Allahu akbar. Allahu Allah.
ameona yeye kwa kile alichojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu jalla jalal.
Kwanza anasema yeye mwenyewe anatoa milioni 1.
Takbir. Allah.
Ametoa milioni 1 tukilinganisha na hizo, Masha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah.
Haki yetu ni kukuombeeni dua nyote, kila mmoja kwa nguvu alizozitoa.
Amin. Amin.
Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa siku ya leo ambayo ni mashuhudi mbele yake Allah, Allah anajifakhiri mbele ya malaika wake akiwasuta kuambia, ninyi si mlikuwa mmekataa mimi nisiwaumbi viumbe hawa nikawaleta duniani kwamba watafanya ufisadi, mbona leo wananitaja? Mnaona niwape nini? Malaika wanasema kumweleza Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe ndio unajua, lakini tunakuomba wape rehema zako, wape msamaha wako, wape riziki kutoka kwako.
Bodi ameshafika. Mpigieni simu.
Waheshimiwa wa Islam, kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulindieni mali zenu, akulindieni afya zenu, akulindieni makazi yenu, Allah akulindieni shughuli zenu, na
Amekuja na karara. Mpigie simu. Amin. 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 Allahu akbar.
wala Makazi ya peponi.
Allahu Amin ya Rabbil alamin.
Mwenyezi Mungu tunamuomba atufishe mauti ya raha, mauti ya starehe.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie makaburi yetu na makaburi ya wale tutangulia kuwa ni moja mabustani ya peponi.
Amin ya Allah. Amin.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin. Wa ala alihi.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallah khair. Jazakallah Sheikh wangu.
Tunasubiri gari mbili tu, kuna gari mbili zinakuja za mwisho. Tunasubiri gari mbili za mwisho. Masheikh hapo wameniambia kwamba Sheikh Fundi, tafadhali pasibaki mtu hata mmoja. Ndio masheikh walikuwa wanaeleza pale, pasibaki mtu hata mmoja. Kwa hiyo maana natii amri ya masheikh wangu kwamba wanaambia kwamba pasibaki mtu hata mmoja, ndio maana tunatii amri.
Ndio gari za mwisho, ndio gari za mwisho.
Kwa hiyo nawaombeni Waislamu utulivu, utulivu jamani,
Wameshafika. Wameshafika. Piga simu sasa, piga waulize. Wapige simu waulize.
utulivu mkubwa tu, watu watulie.
Muulize, muulize. Waambie wafanye haraka.
Siku yenu leo, siku yenu leo. Kwa hiyo alaikum jamaa, msipate wasiwasi. Tutasubiri gari mbili, zikifika hizo tunaanza ibada.
Moja imeshafika nasikia.
Moja imeshafika, moja bado moja inshallah.
Muulize Kasim tayari? Ah, tuwasubiri.
Assalamu alaikum.
Sawa, vipi? Kwema.
Alhamdulillah. Kwema alhamdulillah.
Habari za Makombe.
Namshukuru Allah.
Hamjambo.
Alhamdulillah.
Mlitangaza?
Naam, Shekhe, nina ombi moja kwa heshima yako inshallah.
Mlitangaza Makombe?
Maeneo ya Makombe Mtambara pametoka Waislamu wengi sana.
Maeneo ya Mtambara.
Naam, tungeliomba tupate walao gari hili moja, itatia motisha mkubwa sana.
Naam. Moja. Mwakani?
Ombi langu hili leo na kuturudisha tu, maana watu wamesumbuka sana.
Mwakani? Hapa nenda kazungumze na Kasim. Kasim yule ndo msimamizi. Kasim yule. Nenda, sio mimi, ni Kasim.
Yule pale sawa. Kuna watu wengine
Kuna watu wameshafika. Tulifanya kampeni, yule sekteri aliyekuwepo Bwana Abduli kipindi cha utawala uliopita, tulimuomba jana mtafute mtu atangaze Makombe yote na Mwembe Simba, watu wote wateremke huko. Umeona? Sasa jamaa alipopata ile habari sema ya Allah, tumechelewa, mwakani tutawekea gari. Sasa wote wako hapo, anaomba uongozi wawape gari moja wakati wa kurudi wawarudishe.
kurudi, hilo
Nikamwambia Kasim aende kwa Kasim, ndio msimamizi.
wamekuja sasa.
Wamekuja
Naomba gari ya kuwarudisha.
ya kuwarudisha. Haki yao.
Ameshafika tayari. Mwamba ikate kata takbir.
Yako ni ndefu. Yako mbona ni ndefu?
Nini? Nini?
Hotuba yako mbona ni ndefu na wakati huu unaona
Kwani kwa sasa wewe bodi, wewe unamjua kijana wako bodi. Yaani bodi ni askari mbaya sana.
Sasa hotuba yako ya Eid ndefu.
Itabidi tuifupishe sasa. Mimi nawaambia saa 2 kamili.
Allahu Akbar. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. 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 الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله العظيم
وبحمده بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. الله أكبر. ما أهل هلال رمضان فتزينت الجنان وسلسلت الشياطين وفاضت رحمة الله سبحانه على عباده. الله أكبر. ما توحدت وجهة المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها، وصدقت نياتهم على تشبيه بوصف من أوصاف الرحمن هو الاستغناء عن الشهوات الجسدية والنفسية على قدر وسعهم البشري.
وطاقتهم الآدمي. الله أكبر. ما صدمت الجوارح والحواس عن كل ما يكره الله من الأعمال، وأفطرت على ما يحب، فلم تسرف في طعام ولا شراب، ولم تمنع خيرها عن إخوانها وبني جنسها وعن الناس أجمعين، تشبها بالله تعالى الذي تفيض رحمته على البر والفاجر على سواء. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط مستقيم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رب المشرقين ورب المغربين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، رسول الثقلين وإمام الحرمين وجد سبطين وشفيع من في الدارين، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وتابعيه ومن والاه إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، فيا إخوة الإسلام، ndugu Waislamu, laqad inqadha shahru Ramadhana, Ramadhani tumemaliza. A'azzu shuhuru wa akramuha ala Allah ta'ala, mwezi mtukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wafaza fihi man faza, aliyefaulu tayari ameshapita. Wa khasira fihi man khasira, aliyekula hasara tayari amekula hasara. Khasira man khasira hina fatahu sawma, kala hasara yule ambaye funga nzima imempita, kala mwezi wa Ramadhani. Fahadama rukunan min arkani dini, kavunja nguzo moja katika nguzo ya dini yake. Wa khasira man sama, amepata hasara yule aliyefunga. An shahawati albatni walfarji, akaacha mwezi wa Ramadhani matamanio ya tumbo lake na utupu wake. Wa atlaqa aljawarihahu alanana, akaacha viungo vyake ovyo ovyo tu, anafanya atakavyo. Fi nadhri ila ma harama Allah, akawa anaangalia yale ambayo Allah aliwaharamisha. Wastimau ma kariha, na kusikiliza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hapendi we usikilize. Wasayu fima yuskhituhu subhanahu, na kwenda mbio kwa yale ambayo Mungu hayapendi, anayakasirikia, anaghadhibika kwa hayo. Wa atlaqa liqalbihi hurriya, akaacha moyo wake akaupa uhuru. Aljaulani fi matai alhayat, akauacha moyo wake katika starehe za dunia. Waqadha waqtahu fi samari wallahwi, akaendelea muda wake kwenye mapumbao na mambo ya upuuzi. Wafatahu faidu arrahmatu lilahiya, kapitwa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, waman khasira fi hadha shahr, kila yoyote aliyepata hasara ndani ya mwezi wa Ramadhani, min hadha alami, katika mwaka huu, falaisa lahu an yaiasa min rahmatillah, asikate tamaa katika rehma ya Allah. Baada an qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala asema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwa ghafurur rahim. Qul, sema Muhammad, ya ibadiya alladhina asrafu, Enyi waja wangu ambao mlifanya israfu, mlifanya uharibifu juu ya nafsi zenu, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa katika rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah subhanahu wa ta'ala asamehe madhambi yote. Innahu huwa alghafuru rahim, yeye ni msamehevu tena yeye ni mpole mwenye huruma. Bala alaihi an yatadaraka amra, kama umekosea usivunjike moyo, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayuhasabu nafsa, hisabu nafsi yako, ihisabu nafsi yako. Wayataarafa ila mawatini dhafi minha, tambua wewe uko katika pahala pa udhaifu, nafsi yako ni dhaifu. Wayujahidaha fillahi lillah, hebu fanya juhudi kabisa za kisawasawa kwa ajili ya Allah, urejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, umuombe Allah msamaha na Allah yuko tayari kukusamehe. Ibadallah, wama adraka ma huna, huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yaqulu fiha alhabibu almustafa albirru la yabla wadhanbu la yunsa والديان لا يموت اعمل ما شئت كما تدين تدان. ويقول أيضا كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. ويقول تبارك وتعالى فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. ويقول عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني بالآيات وذكر الحكيم. أقول قولي هذا لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات فاستغفروه من كل ذنب فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.
Yake, viungo vyake, wa atlaka kulla hawasihi wa jawarihahu fi amali alkhair, akaviacha viungo vyake katika matendo ya kheri. Fa innahu almaw'udu biqawlihi sallallahu alayhi wasallam, hawa wameahidiwa katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fima akhraja Muslim, hadithi ambayo kaipokea Imam Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema lisaimi farhatan, mfungaji ana furaha mbili. Farhatun inda fitri, ana furaha ule wakati wa kula, wa farhatun inda liqai rabbih, na furaha hiyo siku atapokutana na Mola wake. Farhatun inda fitri, furaha wakati wa kula baada nihaya, sio furaha ya kula wakati wa adhana mwezi wa Ramadhani, Allahu akbar, Allahu akbar, watu wanakimbilia tende, maji, ndizi, hadithi Mtume hakukusudia hivyo, anakusudia furaha baada nihaya. Furaha tutakayoipata ni baada ya kumaliza shahru Ramadhana, mwezi wa Ramadhani. Madha yaksudu rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume anakusudia nini? Bilfarhati inda alfitri, furaha wakati wa kula. Hal hiya alfarhatu bintilaqi fi at-ta'ami wash-sharabi? Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii furaha hapa, mfungaji ana furaha mbili, ni furaha ya kula na kunywa tu, kama kana alaihi qabla Ramadan, kama ilivyokuwa kabla ya Ramadhani. La, sio maana yake. Hadha baidun kullu albud, Hii hadithi ni mbali kabisa vile tunavyofahamu arisalati rasuli sallallahu alaihi wasallam, ujumbe utume wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu alikuwa mwalimu mzuri sana. Wa an tafkirihi, na fikra zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa an sunnatihi, na suna zake, mwenendo wake, wa an khuluqihi alazim, na tabia zake njema mno. Falaisa man shahida Allahu ta'ala bil khuluqi alazim, haitawezekana kwa yule ambaye Mungu mwenyewe anatoa ushahidi wa tabia zake njema. Huwa alladhi yurabbi ummatahu, yeye ndiye anaulea umma wake ala al-intilaqi fi at-ta'ami wash-sharabi. Kweli ndo Mtume kasema kuwafundisha, Mtume wa Mungu ambia watu, jamani, mle sana siku ya Eid, mle sana, mnywe sana. La wa mil'ul batn, tujaze matumbo yetu, jazaan ala sawm Ramadhan, kwa sababu ya malipo ya Ramadhani, kwa kuwa tumefunga mwezi mzima, kwa hiyo leo ni siku ya kula kisawasawa. Wa huwa alqailu, Mtume asema fima akhraja al-Bukhari, yale ambayo kayapokea Imamu Bukhari rahimahullah, Mungu amrehemu. Mtume anasema, msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam, almu'minu ya'kulu fi ma'i wahidi, muumini akila anakula kwa chango chango moja. Chango chango manake humu tumboni humu, kama vile Allah alivyotuumba humu ndani mna chango chango. Muumini wa kweli anakula kwa chango chango moja. Walkafir, ama katonta, yaakulu fi sab'ati am'ai, katonta anakula kwa chango chango saba. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaongezea hapo hapo, anawekea mkazo, anasema aljuu nahru, njaa mliotoka katika Ramadhani ni mto, tasbahu fihi almalaika, ni mto wa njaa, malaika wanaogelea kwenye hizo njaa zenu hizo za Ramadhani, malaika wanaogelea. Washabanu, na mtu kula akashiba sana mpaka akanyanyuliwa kwa kula ubwabwa wa siku ya Idi, naharun, huo ni mto, tasbahu fihi shayatinu, mashetani wanaogelea humo. Lile shibe shetani anaingia. Na ndio maana mtu akishiba anafanya lolote lile ambalo anaweza kulifanya, lolote lile. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwalimu wa walimu, msikilize anatufundisha. Tufundishe ya Rasulullah. Ma mala ibnu adama wi'aan sharran, hajajaza mwanadamu chombo swimming pool, wanaita Waingereza, wanaita swimming pool, wi'aa, hajajaza mtu tumbo lake wi'aa, yani hichi chombo hapa tumbo ni chombo kibaya mno, kina shari. Min batnihi, mtume kuliko tumbo lake. Hajajaza mwanadamu chombo kilichokuwa na shari na tumbo lake. Mwalimu daktari mkuu, dokta anatufundisha sasa, bihasbi ibn adama, inatosha kwa mwanadamu luqaimatin, ale vitonge vitonge tu, asishibe sana. Yuqimna sulbahu, chakula ambacho kitasimamisha uti wako wa mgongo. Fa in kana la budda, ikiwa lakini jama hakuna budi, Nilikuwa na hamu ya nyama muda mrefu sizioni, nilikuwa na hamu ya chapati na uba. Hakuna budi wala mahalatan, hakuna hila, hakuna ujanja, lazima ule. Msikilize mwalimu dokta wa madokta anasema fathuluthu litaami, kula thuluthi ya chakula, wa thuluthu lisharabi, na thuluthi ya maji ya kunywa, wa thuluthu linafsihi, na wewe mwenyewe thuluthi kwa ajili ya pumzi. Shekhe, mtu anakula mpaka pumzi hatoi tena, wanaanza kumfinya. Wengine zamani mtu ukishiba sasa, nenda kalete mfagio, mfagie juu ya tumbo, ndio haraka sana kile chakula kule ndani ya tumbo lake kitasambaa. Isije kafikia hali hiyo Muislamu, tunapigiwa simu fulani amepelekwa hospitali, kisa na sababu kala sana ubwabwa wala Idi. Yani itakuwa ni vichekesho. Nakumbuka nilipokuwa mdogo, hawa wazee wetu wa Kiarabu, Mungu awazidishie umri, ilikuwa kwenye laidi kama hizi napika pika zile bokoboko. Basi niko mdogo, kuna mzee wetu Mgerangao, simtaji jina, alishatangulia mbele ya haki, alipiga bokoboko shekhe asubuhi kuswali akashindwa. Alipofika njiani maeneo ya pale Captain Nasoro pale mbele kulikuwa na muembe, alijichafua mwili mzima wote shekhe, suruali zote zilichafuka. Unafahamu lugha eh? Unafahamu hiyo lugha eh? Suruali zote shekhe kwa bokoboko. Wakaja wanamnyanyua shekhe nyumbani kubadilisha suruali zingine, isije kafikia stage hiyo. Ibadallah, waja wa Allah, fahal raaitum ya ikhwani, mnaona ndugu zangu, anna tafsira alfarha, tafsiri ya furaha baada alfitri bilintilaq, tafsiri ya furaha moja kwa moja kula fi taami washarabi almubah, chakula tumeruhusiwa, inajuzu leo tule tunywe tufurahi. Mutanaqidu tamama, inaonyesha wazi kwamba mtume ametengua ma sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam wa da'wati, dawa yake, sunna zake mtume sallallahu alaihi wasallam ametengua kabisa moja kwa moja. Watu wasile sana, ukila sana utaingia kwenye lile grupu ambalo kalisema mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, muda unatuacha mkono na kila siku tunapiga kelele tu, tunakuja viwanjani mapema, tuje mapema viwanjani saa 2 kamili tunasali na robo na 20. Lakini inshallah kwa wale ambao wanaotaka kufuatilia hutuba hii ya furaha ya siku ya Idi, furaha zimegawika sehemu tatu. Farhatun min thalathati anasiri, furaha zimegawika sehemu tatu. Farhatu fi nafs, kuna furaha ndani ya nafsi, hiyo iko na darsa lake. Wa farhatun fil mujtama, kuna furaha katika jamii, jamii yako. Wa farhatun, na iko furaha nyingine fil ummati kulliha, na umma wote. Na ya mwisho kabisa hiyo furaha inda liqa'i rabbi, siku ambayo tutakwenda kuonana na Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muda unatuacha mkono, tusichukue sana, najua linawaka sana. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, wasallu ala alhadi albashir almustafa biamri tanzil min rabbikum azza wa jalla haythu yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'i al-arba'a Aba Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sittati al-baqin al-mubashirin bil jannah wa anna ma'ahum bikaramika wa 'afika ya akram al-akramin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim waghfir lana dhunubana innaka antal ghafurur rahim. Rabbana taqabbal minna salih al-a'mal وسددنا في جميع الأقوال والأفعال وارزقنا مرضاتك يا رب العالمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اجعلنا من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل عسر يسرا، ومن كل ضلالة هدى، ومن كل خير سبيلا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم يا ميسر كل عسير فتيسير العسير عليك يسير. حاجاتنا إليك كثير، حاجاتنا إليك كثير، حاجاتنا إليك كثير، وأنت أعلم بها وصير، يا من لا يحتاج إلى البيان والتفصيل. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم من أراد بالإسلام والمسلمين سوءا فسلط عليه بسيف انتقامك يا جبار. اللهم من أراد بالإسلام والمسلمين سوءا فسلط عليه بسيف انتقامك يا جبار. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل على من أراد أن يخذل إسلامنا. حسبنا الله ونعم الوكيل على من أراد أن يخذل قرآننا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم، ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أعد علينا رمضان مرات عديدة وكرات مديدة. اللهم انصر إخواننا المجاهدين والمجاهدات في إيران. اللهم انصر إخواننا المجاهدين والمجاهدات في إيران. انصر إخواننا المجاهدين والمجاهدات في غزة وفلسطين. لا إله إلا أنت، إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت، إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر أهل القبور من المسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافيه واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم. سقى الله ثراهم وضرب الله مضجعهم. اللهم رب لنا أولادنا كما ربيتنا. اللهم اطرد الشيطان من بيوتنا ومن أولادنا وأزواجنا وأعمامنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. كل عام أنتم بخير.